Wasabia also jana Young Africans dhidi ya Medeama ambao katika mechi hiyo walipata sare ya bao 1-1. Je, makosa ni nini? Na ukiangalia Yanga alikuwa amedominate mchezo mzima kwa kiasi kikubwa kuanzia kipindi cha pili amedominate na kuonesha kabisa kwamba anaweza akapata nafasi ya kuscore. Bali naomba ujitambulishe ili tuende moja kwa moja katika kuzungumzia mechi hiyo.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Juma, lakini nickname ni Bob Jukes, ndio jina ambalo napenda kutumia sana kwenye mitandao yangu ya kijamii kama Facebook, Instagram ni Bob Jukes.
Bali unaizungumziaje mechi ya jana dhidi ya Yanga dhidi ya Medeama?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema ilikuwa ni mechi nzuri kutazamwa na pia ilikuwa ni tough mechi, lakini ukiangalia kwa upande wa Yanga jana walikuwa wanahitaji sana pointi 3. Kwa hiyo kuondoka na pointi 1 kwangu mimi naona ilikuwa bado, ingawa tunashukuru kama mashabiki kwa sababu bado inatupa motisha na nguvu ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo ilikuwa si haba sana.
Ukiangalia Yanga bado anaendelea kushikilia mkia kwenye kundi lao. Vipi unazungumziaje swala hili?
Kiukweli kama mashabiki hili swala linatuma sana kwa sababu malengo yetu na matarajio yetu na timu yetu jinsi ilivyokuwa ikicheza, tulikuwa na malengo makubwa tofauti na ambao tumeyaona au wengi tumeyashuhudia, kwa sababu timu yetu ilikuwa inafanya vizuri sana, na sisemi kwamba hata sasa hivi ifanye vizuri, inafanya vizuri, lakini kwa kuwa wa mwisho sisi kwenye kundi, hiyo bado inatuathiri kama mashabiki wa Yanga, kwa sababu naamini kila shabiki anapenda kuona timu yake ikiwa inafanya vizuri na pia ikiwa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo kwetu sisi mashabiki hatujafurahishwa sana na hicho kitu.
Baadaye ukiangalia mechi ya jana kipindi cha pili mmeweza kudominate mchezo na kupata nafasi nyingi sana za kutengeneza kupata goli, lakini bado mechi imekwenda sare ya 1-1. Je, hii wewe unaizungumziaje? Makosa yalikuwa yako wapi?
Kwa upande wangu kwanza naweza nikasema makosa yalikuwa yameanza kutoka kwenye safu line yetu, yani safu yetu ya defense line. Namaanisha mabeki wetu jana, hususan beki kama Mwamnyeto ni mtu ambaye mechi ya jana mimi naweza kusema lawama zote mimi naweza nikampelekea yeye, kwa sababu alikosa kwanza utulivu na umakini, na pia kuna makosa mengi sana aliyafanya ambao makosa hayo yanakuwa yanajirudia rudia. Ukiangalia hata mechi dhidi ya Al Ahly, Mwamnyeto kuna makosa mengi sana alikuwa anafanya. Plestau alikuwa anamkabia macho kabisa, na Plestau alikuwa anafanya anachokitaka, na siku ile mimi nina uhakika kwamba Al Ahly wangelikuwa vizuri na kwenye nafasi yao ya umaliziaji, basi siku ile tungeondoka si chini labda goli 3. Na pia kingine kilichotusaidia ni kwamba aina ya golikipa ambao tuko naye, kwa sababu alikuwa anajitahidi sana kwa uwezo wake. Kuna hatari nyingi sana ambazo aliziokoa ambazo zingeweza kuingia, watu wangemlaumu moja kwa moja Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu alifanya makosa mengi sana.
Unaposema kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto anakabia macho ukiwa na maana gani?
Yaani inamaanisha kwamba anapokuwa mpinzani na mpira, yani mpinzani akiwa anakuja kufanya attacking, anakuja kutuattack sisi, Mwamnyeto anakuwa haendi, hafiki kwenye mpira. Yaani anakuwa anakabia macho, anaangalia mpinzani anafanya anachokitaka. Kwa mtu kama kwa mfano kama mtu kama Plestau ni mtu ambaye ana akili nyingi sana. Kwa hiyo unapokuwa unamkabia macho, yeye akili yake inafunguka kwamba afanye nini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kukuzuru, kwa sababu anaweza akaingiza cross ambayo inakuwa na madhara. Ukiangalia mabeki wetu wa Yanga pale, kwa mfano kama Dickson Job ni beki mfupi. Kwa hiyo mipira mingi ikiingizwa cross ikiwa ni ruhusu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, ni rahisi sana kutuzuru sisi, kwa sababu Mwamnyeto yeye yani jinsi alivyo kwanza ukiangalia, unajua wenyewe mpira wanakuambia kuna kitu ile kuanzia B, C, D mpaka E. Yani inamaanisha kwamba mchezaji awe na ile body structure, yani kwamba ule muonekano wa nini? Muonekano wa mwili. Kwanza ukiangalia mwili wa Mwamnyeto, yani kidogo unakuwa unakupa hofu. Yanakuwa kama mzito fulani hivi, lakini kutokana na hata yeye mwenyewe jinsi alivyo. Kwa hiyo kuna hiyo nidhamu ambayo watu wanazingatia, wanasema body structure. Alafu C pia, si mtu inabidi awe creative. Yani unapokuwa beki uwe creative. Kwa mfano kama Dickson Job alivyo, ni beki ambaye ana ubunifu wa hali ya juu. Yani sio mtu wa kutumia sana manguvu, yani hatumiagi sana nguvu, lakini unaona mpira jinsi anavyoichukua, jinsi anavyocheza. Kwa hiyo ni beki ambaye anakuwa anatumia matumizi madogo sana ya nguvu, anakuwa anatumia akili nyingi. Kwa hiyo kwa Bakari Mwamnyeto anakikosa kitu kama hicho hapo. Ukiangalia mtu kama nini Baka, Ibrahim Abdullah Bacca ni beki ambaye kwamba yani day after day anazidi kuimprove uwezo wake, nafikiri watu wanazidi kuona, wanajua kwamba jamaa alikuwa ni talented, ni vile tu ilikuwa ni swala la muda, kwa sababu Baka ni beki ambaye hata kama anapomuona mpinzani anakuja kumwattacking, anakuwa na vitu vitatu, yani kwamba hakabii macho, anamfuata mpaka kwenye miguu, alafu pia sio muoga, alafu ana hali ya kujitoa. Kwa hiyo unapokuja kwa Bakari Mwamnyeto anakuwa anatukosi sana, kwa sababu anakosa creative, yani ule ubunifu. Ndio hapo namaanisha C. Unakuja D tunasema mchezaji lazima awe na discipline. Mchezaji lazima awe na heshima. Unamheshimu vipi mpinzani wako? Mtu unakuja kushambuliwa, alafu mpinzani unakuwa unamwangalia tu kwa macho. Na maana kama unamdharau kwamba hawezi kupitisha mpira eneo ambao nipo, yeye anakuwa anafunga njia, hajui kwamba mpira ni mdogo sana. Mtu anaweza kupitisha popote na ikawa ni madhara kwa timu.
Kwa hiyo Bakari anakuwa na makosa mengi, naendelea pia kumlaumu vile vile kwamba anakosa pia hiyo discipline ni D. Alafu nikimalizia na ile ya E kwamba mchezaji lazima uwe na education, yani tunaposema education hatumaanishi kwamba tu ni elimu, isipokuwa ni elimu ya mpira, kwa sababu unajua timu inavyokuwa ili ifanye vizuri lazima iwe na teamwork. Teamwork nini? Yani kwamba timu yote inakuwa na ile hali ya kuelewana. Sasa mtu mmoja anapokuwa anakuwa elewana na wenzake, na kwa formula ya mwalimu anaweza ni rahisi sana kuiaffect timu nzima, timu ikapata matokeo mabaya au timu ikawa haifanye vizuri kutokana na mtu mmoja jinsi anavyoingia, anavyo approach game. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naonaga Bakari Nondo Mwamnyeto pale ni kama jipu kwa.